Yes, of course, ni wakati mwingine tunakutana tena kuzungumza habari za michezo ambazo zenye ukweli na hakika takriban 100%. Nikukumbushe kwamba muhimu zaidi ni kusubscribe kwa wingi na kushare, kulike na kucomment. Hapo utazidi sana kuwa mjanja kila siku popote ulipo duniani, iwe kwenye simu kiganjani, kompyuta au laptop. Karibu sana tuzungumze michezo popote ulipo duniani. By the way, nimbo hapa kuzungumza ukweli na uhakika takriban 100%. Of course, tumebakiwa na siku chache kwa ajili ya kulikaribisha taifa la Tanzania na timu yao ya mabingwa wa kihistoria, nikizungumzia Dar es Salaam Young Africans, ambapo kesho wataandika historia yao kwa katika kuingia hatua ya makundi tangu mwaka 1998 ambapo ndipo alipoingia. Leo tumefanya exclusive interview na nikizungumzia shabiki kindakindaki wa mpira hapa si mwingine bali namzungumzia Godyanga, na kuthibitisha kusema kwamba timu ya Dar es Salaam Young Africans ndiyo timu pekee ambayo imesababisha ama ni wa kwanza kabisa kuingia ndani ya makundi na imefungua njia hapa si nyingine bali nazungumzia Dar es Salaam Young Africans, ambapo makao makuu yake hapo Jangwani jijini Dar es Salaam Tanzania, huku ikiwa imezaliwa mwaka 1935. Karibu sana tuzungumze michezo popote ulipo duniani. Leo hii tutazungumza swala zima la aliyekuwa msemaji wa klabu ya mabingwa wa kihistoria ama aliyekuwa msemaji wa klabu ya Simba Sports Club, hapa si mwingine bali namzungumzia Haji Sunday Manara. Je, wajua kile ambacho kimehappen this time around? Muda huu niko na full update ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii na ambayo imehappen, tukasema kwamba lazima tulizungumzia swala hili, tusileke kuwa la chini chini, lazima tuwekee wazi na upate kile ambacho kiu yako inapenda na upate muda kabisa kupitia Rich Media, sehemu pekee ya kupata habari za ukweli na hakika takriban 100%. Mambo vipi mdau wa soka? Matumaini yangu upo salama kabisa, nami pia niko poa, mambo yanaenda barabara kama kawaida. Niko hapa nimeketi kuzungumza na wewe popote ulipo duniani, iwe kwenye simu ya kiganjani, kompyuta au laptop. Nikukumbusha kwamba subscribe kwa wingi, share, like na kucomment. Hapo utazidi sana kuwa mjanja kila siku popote ulipo duniani, iwe kwenye simu ya kiganjani, kompyuta au laptop. Ni kitu rahisi kabisa, pasipo kuanza kusechi, kuanza kuzitafuta mara kwingine, zinakuwa zikikufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Lakini pia nikukumbusha kwamba uniambie unanitazama kunisikiliza kutoka maeneo yapi ya Tanzania bana. Kama ni mkoa niambie tu mkoa gani, lakini pia kama upo nje Tanzania pia usihofu bana, ndugu yangu, niambie unanitazama kunisikiliza kutoka nchi gani, na mimi pia nitaketi chini katika kiti changu na kupitia maoni yenu moja baada ya mwingine na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment. Sasa twende kazi, sikiliza makini kupitia Rich Media, tunazungumza ukweli na uhakika takriban 100%. By the way, leo tumefanya exclusive interview na Godyanga, ni miongoni mwa mashabiki ambao wamekuwa na status kubwa kweli kweli. Ukizungumzia mashabiki mastaa, basi ukosi kumweka Godyanga ambaye mkazi wa pale Kimara, akizungumza mengi sana swala zima la kuingia makundi kwa Dar es Salaam Young Africans. Mbali na hapo, leo tukaenda kwenye mkutano wa waandishi wa habari ambapo uliongozwa na waziri mwenye dhamana ya michezo na utamaduni na mzungumzia Dr. Ndumbaro, ambapo alikuwa na rais wa TFF hapa si mwingine bali namzungumzia Wallace Karia. Kubwa zaidi swala zima kuelekea katika AFCON 2027 ambapo nikizungumzia timu ya Tanzania, Kenya, lakini pia Uganda ndio maalum kabisa kwa waandaji, lakini pia hii imetokana na matunda ambayo ameyafanya ama ameyaonesha wazi kabisa rais wa TFF ama rais wa CECAFA, hapa si mwingine bali namzungumzia bwana Wallace Karia. Makubwa ambayo ameyafanya basi ame take over kwa kweli like never before katika mitandao ya kijamii ndani ya uongozi wake. Makubwa ambacho amekifanya basi kimekuwa kikiwa kipana kweli kweli, na kile ambacho amekifanya basi kimekuwa ni very good kweli kweli. Of course, kongore kwa rais wa TFF, hapa si mwingine bali namzungumzia nimzungumzia hapa Wallace Karia. Sasa kubwa zaidi swala zima tunamzungumzia Hajimanara, ni miongoni mwa wasemaji ambao wamekuwa na status kubwa kwelikweli hapa Tanzania, ambao ukizungumza msemaji ambaye anafanya vizuri Tanzania, ambaye amejikita sana katika suala zima la mchezo, ukosi kumweka namba moja Haji Sunday Manara, mtoto wa mjini aka Mzalamo. Sasa by the way niko full update kwa kweli ambazo inaonekana kwa chini chini amesamehewa katika nikizungumzia Tanzania Football Federation. Hii ni mara baada ya kuonesha nidhamu nzuri ya kimchezo na kuangalia kwamba mengi ambayo amepitia pengine katika heshima ambayo ameonyesha na amepunguzwa kifungo ambacho kifungo chake inabidi kitamatishwe tarehe 24 mwaka 2024, lakini pia mwaka 2023 basi kimetamatishwa, na hii ni mara baada ya nidhamu ambayo ameonyesha kimpira na kusema kwamba kutojihusisha na mpira wa Tanzania ama mpira wa nje ya Tanzania. Imekuwa ni habari ambayo ni nzito kweli kweli, ambayo ime happen this time around, ambayo ime take over ama imekuwa ikizua gumzo katika mitandao ya kijamii. Na hilo ndio kubwa zaidi, swala zima la Hajimanara kurudi katika klabu yake ya mabingwa wa kihistoria. Sielewi kwa sababu sasa hivi mtu anakuwa pale msemaji wa klabu ni yule afisa habari, hapa si mwingine anamzungumzia Ali Shabani Kamwe, ambapo yeye ndio anakonka pale, amehakikisha kwamba kila ambacho limewezekana basi limekuwa ni very best kabisa. Tunafahamu kabisa Ali Shabani Kamwe ni miongoni mwa nikizungumzia wasemaji ambao ni status kubwa kweli kweli, wanafanya vizuri, na sasa hivi tunakwambia kwamba Azizkiday basi ndio siku pekee kweli kweli. Tumeshuhudia mifano ambayo inaonyesha watu, imekuwa ni shamla shamla kubwa kweli kweli, ambapo tarehe 30 ya mwezi wa 9 mwaka 2023 ndio kilele chenyewe ambapo tutaikaribisha siku hiyo kwa mara ya kwanza. Timu nzima ya Richmedia tutakupa pale kupa full update ambayo imetrend sana katika mitandao ya kijamii. Najua utakuwa unajiuliza ni sehemu gani wanacheza mpira. Sehemu pekee ambayo wanacheza mpira ni Chamazi Complex jijini Dar es Salaam, Tanzania. Mbagala Chamazi kwa matajiri wa Azam wapo Dar es Salaam. Yanga Africans kimsingi watakuwa nyumbani, lakini pia Almerrikh waamini watakuwa ugenini ndani ya ligi ya mabingwa katika hatua ya mtoano, nikizungumzia kwenda kufuzu makundi, naye ataonekana na Babe Zaidi. Lakini pia Dar es Salaam Young Africans amekuwa na alama kibao kwa kweli akiwa ugenini. Kipindi kile tulishuhudia mechi yake Almerrikh na Dar es Salaam Young Africans. Dar es Salaam Young Africans wakapata goli 2, lakini pia Almerrikh wenyewe wana goli 0. Hajimanara ndivyo ambavyo anarudi katika kiti chake. Yapo yaliyoje, tutakujuza kile ambacho kimetrend sana katika mtandao wa kijamii, kipi ambacho kimezungumziwa kwa urefu na kwa upana. By the way, naitwa Presenter Rich, mtazamo wako ni upi? Pengine comment yako ipi kuhusu swala zima la Hajimanara kurudi katika kiti chake na kuhakikisha kwamba yale matumaini ambayo amejiwekea basi ni very good kweli kweli. Naitwa Presenter Rich, subscribe kwa wingi, share, like na comment. Hapo utazidi sana kuwa mjanja kila siku popote ulipo duniani, iwe kwenye simu ganjani, kompyuta au laptop. Rich Media tunazungumza michezo ama tunakuweka karibu na michezo kwenye simu ganjani, kompyuta au laptop. Naitwa Presenter Rich.